Wewe kwanza. Sasa hii fedha unaiona ikata ni kwa ajili ya kuiweka, kwa ajili ya kuweka akiba na kwa ajili ya kufanya uwekezaji. Kwa hiyo unawekeza hiyo asilimia 10 utawekeza kwa ajili hiyo, na kama tukipata muda tungeelezea huko baadaye. Lakini jambo lingine ni B ambayo ni dharura, asilimia 10 nyingine hii ni dharura ambayo chochote, na hiyo unakuwa nayo nyumbani ni dharura ya chochote kinatokea, unachukua pale. Na asilimia 70 ya mapato yako yatakayobaki, hiyo sasa unaweka kwenye bajeti sasa, kutengeneza ile bajeti kubwa. Lakini hii asilimia 30 ni lazima ukate. Ukishaweka hivyo, utaona kwamba tayari unaweza kwenda mahali fulani, na wengi wanashindwa, hawafanyi hivyo. PowerPoint imeshindikana. Haleluya. Kwa hiyo ukishaweza hiyo asilimia 10, fungu la kumi ukatoa, ukaweka asilimia 10, ukaweka akiba kwa ajili ya kuwekeza. Baadaye tukipata mbele huko tungepata wakati tutaelezea mambo ya uwekezaji. Kinachowatesa wapendwa wengi ni taarifa. Hatuna taarifa, tunakimbizana tu na kutafuta hela kidogo, lakini kuna vitu vingi ambavyo vipo ambavyo tunaweza tukawekeza tukapata pesa kwa ajili ya baadaye. Nikasema kwamba mojawapo ya kitu utakiwa kufanya ni kuanza kuacha urithi kwa ajili ya watoto wako. Sasa unaacha urithi namna gani? Tunaacha watoto wanateseka. Wewe mwenyewe ukawezekana sasa hivi unapanga chumba. Kwa hiyo hata sasa hivi kama mtu akiondoka, bado hata hiyo chumba yenyewe unaacha cha kupanga, watafanya nini? Lakini unaweza kuwekeza kwa ajili yao, lakini huwezi kuwekeza wakati una hela. Na nataka kuambia, naongea na wewe, usimwangalie mtu mwingine, unajiangalia wewe mwenyewe. Anasema mtu mwema umwachie watoto wake urithi, na anaachia urithi kwa wajukuu zake. Sasa wewe hata urithi wako mwenyewe hauna, bado mwenyewe unapambana. Ndio maana nakwambia mtu anapofariki wengi wanalia kwa mengi. Mtu analia, jamani, baba amefariki au chochote imetokea, sababu wamama wanajua baba.